KASACO TV, we make it happen.
Hii ni KASACO TV, mimi ni Ishara Pet nikiongozana na Omi DJ, tunakuletea mchuano huu wa tatu kwa upande wa SD Sport, mchezo mmoja wa kibabe kabisa unaokwenda kupigwa katika dimba hili la A3. Zinakwenda kuchuana ni Makabe dhidi ya SD Sport ambao walipoteza mbili kwake Otua Asco. Huu ni mchezo wake wa pointi tatu muhimu, lakini pia Makabe bado anatafuta pointi muhimu. Kwa huu ni mchezo wa hali yake, mchezo aina fulani amazing, mchezo wenye hadhi yake ya kibabe kabisa. Lakini pia wakiongozwa au Makabe ni wanajeshi wake ni Abu Rama Bwimana akiwa na Mfahume pale, lakini Okra kuna Kadima, kuna Jack, kuna Lobenga, kuna Musa, kuna Shukuru, huku upande wa S ya pili kukiwa Captain Joel, lakini pia akifuatiwa na Maomboleo Mboma, kuna Ali, kuna Sumail Kapombe, kuna Bombwe, kuna Pipen Khalifa, kuna Lambo, mmoja kati ya wachezaji wenye viwango vya hali yake kabisa. Kuna Sajili kutoka Kigoma, ni Malipo, lakini pia kuna Sokolo, kuna Amri, kuna Charles Khalifa 22 mgongoni, moja kati ya mabeki wachanga kabisa ambao tunakwenda kushuhudia hapa kwetu kambini ya Yesu, lakini pia wakionyesha kuwa na viwango vya hali ya juu ambapo Mungu akiwasaidia na wasipoweka tamaa watakuja kuwa wachezaji wazuri kabisa. Ni moja kati ya wachezaji ambao nimekuwa nikishuhudia kwa mechi zake kadhaa akiwa anapiga vizuri sana. Ni Charles Khalifa the LG, mchezaji mwenye hadhi ya kilobo kabisa. Mchezo huu unakwenda kuamua ni nani anatoka na pointi tatu muhimu. Hii ni KASACO TV katika kuletea matangazo ya KASACO TV Cup. Katikati mwa uwanja akiwa amejipanga ni Shukuru kwenda kukianzisha katika tisini hizi za maangamizi katika mchezo huu wa kibabe kabisa. Ni L ya tatu huku kitenga kinasubiriwa. Mwamuzi ameamuru, kete imerudishwa nyuma, ni katikati mwa uwanja. Water cross vizuri sana ni kwake nani huyu, tengeneza vizuri sana, weka back pass kwa nyuma, jaribu kuweka free pass kule, lakini imekuwa ni pass mkaa Bombwe, weka majalo kule katika namna ya kutafuta amri, kufanya block kule, lakini uwanja umekuwa ni church kwake, mali anayo sasa kwenda kuisambaza kule, lakini Captain Joel amejaribu kutoa jahazi, lakini umeelekea upande wao. The LG Charles Khalifa weka vizuri sana kwake Musa, anayo mali, lakini kuna madhambi yametendeka pale, mwamuzi ametafsiri hivyo, imekuwa ni free kick yenye uhuru mkubwa sana kwenda kuiadhibu S ya pili. Refari anajaribu kumsihi ni Lobenga akimtaka kuwa mtaratibu. Huu ni mchezo wa familia brother, siasi na chanya, ni mchezo wa familia, tunaishi kwenye nyumba moja ambalo ni dimba la A ya tatu huko. Imetengeneza majara mazuri sana, cheza free pass eneo la wazi kabisa, lakini mwamuzi katafsiri ameweka offside, imekuwa ni offside ya mchezo. Kusudio la kwanza kabisa lake Musa, fanya vizuri sana, lakini golikipa Maomboleo Mboma alikuwa ni atazame tu, amekuwa mzembe kiasi chake kwa namna yake. Cheza vizuri sana pembezoni mwa uwanja ni kwake Bombwe, tengeneza vipasi, lakini mali imekutana ukuta. Musa anajaribu kutafuta mpira nje yake. Musa again ndani ya mchezo huu tunao kina Musa wawili brother, anajaribu kutafuta mpira nje yake kule, lakini mwamba Charles Khalifa the LG cheza naye Pipen Khalifa, lakini amekutana ukuta mgumu, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwake Faida Makabe. Back pass tengeneza vizuri sana kule katika namna ya kutafuta mashambulizi. Captain Joel anajaribu kukutana, lakini amekutana wingo kubwa la Musa, ficha mali vizuri sana, weka eneo la wazi, kamba moja, lakini imeelekea nje. Ni Kadima jaribu kufanya shambulizi la kwanza na jaribio lake la kwanza, lakini kete imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Maomboleo Mboma, moja kati ya magolikipa waliopiga sana akiwa hapa kambini Nyarugusu, anayo mataji mawili, lakini pia amecheza fainali tatu. Joel shambulia mashambulizi kule, mali imepenya, imezama kwake Pipen Khalifa, lakini imekuwa ni ndefu, imezamisha nje. Bwimana tafutia mpira njia yake, Bwimana njia za kupita, Bwimana anaweka mashambulizi kule, lakini Maomboleo Mboma mzama na mali vizuri sana, cheza kwake nane kule, lakini mali kwake Bwimana katikati mwa uwanja akiwa ni Shukur, cheza kwake Lobenga, ficha mali vizuri sana, weka pembezoni mwa uwanja kule. Sumail Kapombe imerejeshwa tena eneo la hatari, Bombwe cheza heda Katika uwanja Bwimana, una kichwa uchezi brother. Mpira umewaka huu, nafasi tena kwenda kutengeneza, lakini amechukua kwa akili kubwa sana. Kete imechezwa fair play. Mali imesambazwa kule katika namna ya kumtafuta Pipen Khalifa, lakini imerejeshwa na Bwimana patupu. Pipen Khalifa cheza vizuri sana kwake Lambel Munga, weka free pass kule kumtafuta Elia, eneo la hatari. Elia cheza push, mwamuzi ametafsiri hivyo, imekuwa ni free kick kwa faida ya Abu, namba 1 mgongoni wa Makabe. Free kick yenye faida kwake Makabe, Abu akiwa na mali ya nyuma. Cheza vizuri sana pembezoni mwa uwanja kule, cheza vizuri sana Sokolo, cheza heda katikati mwa uwanja, ficha mali vizuri sana Shukuru, mali inakwenda patupu, nani kuenda kuyaia Pipen Khalifa kwa utulivu mkubwa sana, cheza na Lambel Munga, ficha mali vizuri sana. Mwamuzi amesema ni free kick kwa faida ya Lambel Munga. Asokolo nyuma ya kete kwenda kumwaga maji kule kumtafuta Elia, lakini cheza vizuri sana, heda nzuri. Charles Khalifa, mali kwa patupu, anakwenda kufanya nini? Zamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida yake Makabe. Imezamishwa ndani, under control, cheza back pass kwake Bwimana, anajaribu kurejesha, lakini mali imezama pande yao. Geuzwa vizuri sana naye Lubenga, nasogezwa pembezoni huku na nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Mali anayo Sumai Kapombe, cheza katika uwanja akijaribu kumtafuta Malipo, lakini uwanja umekuwa ni chachu kwake, imetengenezwa vipas kule. Asokolo kwa utulivu mkubwa sana cheza pembezoni mwa uwanja huku kumtafuta Sumail Kapombe, kwake Malipo, vipas na kwenda kutengenezwa katikati mwa uwanja, naye Amri tengeneza vizuri sana kumtafuta Elia, eneo la hatari, anakwenda kufanya nini? Imezamishwa nje na kwa utulivu mkubwa sana anayo Mfaume, kutoa nje kwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Cheza na Lobele Munga Vivak, tengeneza mashambulizi kule, lakini pasi imekuwa ni vibaya huku. Cheza surprise moja nzuri sana, zamisha kamba, lakini kukutana ukuta wa Malipo. Malipo cheza kwake Asokolo, ficha mali vizuri sana kwenye wingi. Asokolo cheza na Sumail Kapombe, mali imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Makabe. Lobenga samisha kule katika namna ya kumtafuta Musa, lakini pewa mkono na Asokolo. Big kosa, kosa kubwa brother, ni kadi ya manjano na kwenda kutoka hapa. Imekuwa ni kadi ya njano ya mchezo ya kwanza kabisa ni Asokolo, cheza vibaya sana kwake Musa.
Sogeza mazingira.
Imekuwa ni free kick yenye kuwema kwa faida ya Makabe.
Ropa.
Baba mzazi. Baba mzazi. Nakuona. Nakuomba vocha. Ninunulie.
Mbele sijaenda wana. Ni hivi ndio nimemaliza mtihani sasa hivi. Tena kale kamechi kakule ngano saba nataka kuvunja kamera.
Haina ukimwi, shida ndio mbaya.
Yuko chini naye ni Musa kwa uangalizi wa wachezaji wenzake, ni baada ya kupokea mkono wenye shindo kutoka kwake Asokolo, lakini pia mwamuzi ametafsiri ni kadi ya manjano ile, imekuwa ni kadi ya kwanza ya mchezo kwake Asokolo, lakini amesema kwa ni fair play, hamna shida kiongozi wangu. Imekuwa ni free kick kwa faida yake Makabe, lakini pia miguu tisa ya ukuta tayari kwenda kuhesabiwa na nini wanakwenda kukifanya, huenda wakafanya lio ya kwao na kuwapatia faida ya pointi 3, lakini pia ngoja tuone ni muda unakwenda kuamua. Kitenga kinasubiriwa tayari, kimeagizwa Tena kwenda kusambazwa, maji yamemwagwa kule, lakini Malipo amejaribu kupunguza jahazi. Mali imezama kwake Pipen na Charles Khalifa katika engo moja imetengeneza mashambulizi mazuri sana, weka pasi moja sana kumtafuta Elia, lakini ukuta umekuwa ni mgumu sana.
Ngoja ngoja.
Cheza vizuri sana Bonkwe Eda again kusafishwa kule, lakini imezama kwake nani? Ni Musa again, ficha mali vizuri sana katika wingu. Musa cheza back pass kumtafuta Abu. Abu kwenda kufanya nini? Ficha mali vizuri sana Abu, cheza na Captain Nahodha, naye ni nafasi inakwenda kutengenezwa pembezoni mwa uwanja huku wanapanga mpira brother. Lenga cheza vizuri sana kumtafuta nani, lakini mali imezama patupu. Sumail Kapombe cheza free pass kumtafuta Elia Majalo mazuri sana anakwenda kufanya nini, lakini mali imezama nje, imekuwa ni ya kwenda katika mita 6 kwa faida yake Abu. Abu cheza pembezoni mwa uwanja huku ni katika namna ya kumtafuta Okra. Okra sambaza kete kule, lakini imekwenda kuzama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Sumail Kapombe zamisha kuna pitch kumtafuta Elia, imesogezwa again, mali iko patupu, anakwenda kufanya nini?
Mwache mwache ngisa mwache.
Cheza back pass kule eneo la hatari, Bonkwe ameondosha jahazi, cheza mpira Label Bivaki Monga
Kule dogo anafanya jaribio nzuri sana kuingiza kichwa pale.
cheza vizuri sana Charles Khalifa kumtafuta Pipen Khalifa namba 10 ya dhahabu, lakini kete kuondoshwa na mfalme Charles Khalifa the OG, mali kwake Pipen Khalifa, ficha mali vizuri na free pass kwake Amri, jaribu kutafutia mpira njia yake Amri katika wingu kubwa lile, anapambana lakini mwamuzi anasema ni foul kwa upande wake, ni kwa faida ya S ya pili. Mchezo wa madhambi Amri sajili kutoka Kigoma, imekuwa ni free kick yenye faida kwa upande wa S ya pili. Nini wana Clear ametengeneza free pass kule eneo la hatari, weka header kamba Pipen Khalifa anakwenda kuiongoza S ya pili. Kamba Pipen Khalifa cheza header, ni hadhi kubwa brother. Makabe wamerudi katikati kwa mara nyingine tena, hakuna namna. Imechezwa header na Pipen Khalifa, ni free kick yenye kuwema, atakwenda kuongoza S ya pili. Turudi katikati, Makabe hawaelewi ni nini cha kufanya, hawaelewi limeingiaje, limetokaje brother. Nyavu zimeingia. Turudi Pipen Khalifa the namba 10 ya dhahabu. Umerudi katikati tena kwa mara nyingine, ni Makabe hawa manjano njano, cheza vizuri pembezoni huku katika namna ya kumtafuta Rama. Rama anajaribu kuzuia mali kutoka kwenye nje ya pitch, lakini imechukuliwa kwa ujanja mkubwa na mwamuzi amekuwa pande yake. Haraka haraka anakwenda kugusa ni Musa. Anasema kwamba anataka mashambulizi yatengenezwe. Weka vizuri sana kule, cheza hera, mali imezama patupu. Captain Joel amezamisha huku, Amri na control, ficha mali ni kwake Lambert Bivak, anajaribu kutafuta mpira njia yake, lakini wingu limekuwa kubwa. Vizuri sana Captain Joel, cheza pembezoni kule, mali imefichwa vizuri sana ni Wimana, cheza back pass ni kwake Okra Magic, weka vizuri sana kule Bombwe, what a header brother. Lambert Bivaki anajaribu kufanya mzuio pale, lakini hali imekuwa ngumu. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi pale ametendeka. Imekuwa ni free kick na kuwema katikati mwa uwanja ni kwa faida ya Makabe. Imewekwa vizuri sana pembezoni huku eneo la hatari, lakini header imechezwa imeondoshwa nyuma. Jaribu kuficha mali vizuri sana katika namna ya kutafuta jaribio la kulenga lango, wingu kubwa, mali imeondoshwa nje. Cheza madhambi kabisa, toka kadi ya manjano ni kwake Okra, cheza madhambi ni katikati mwa uwanja. Lambert Bivaki akionyesha nia ya kusambaza kete, lakini pia imekwenda kuachwa ni kwake ya Sokolo. Sokolo Kaskile, unaweza kumuita Doto 17 ambayo ina hema brother. Doto sogeza kwenye pointi kule, Elia anakwenda kufanya nini? Brother, gusa kidogo, lakini kabisa nje. Nini? Tafsiri kwamba ni ya kuzama kwenye mita 6, ni goal kick kwa faida yake Abu. Abu Cheza vizuri katika uwanja, imechezwa back pass na Shukuru, imeondoshwa. Joel jaribu kuficha mali lakini imezama kwake Musa. Tengeneza vipass kule kumtafuta Shukuru, eneo la hatari, inatengeneza mashambulizi. Bombwe what a header brother. Charles Khalifa naondosha jahazi. Lambel Bivaki nadumisha ball vizuri sana kwa uwango mkubwa, fanya mgeuko mzuri katika namna ya kutengeneza mashambulizi. Asokolo sogeza kete kule, lakini imezama mali anayo Okra Magic kwenda kufanya nini katika wingu kubwa, kufanya neno ni amri. Amekataa kupewa kanzu brother. Mimi si Muislamu, sitaki kuvaa kanzu. Ilikuwa ni free kick yenye kubana kwa asilimia chache, huwezi kufanikiwa kabisa. Ni katikati wa uwanja wa Makabe, lakini pia eneo la center limejaa na watu wengi kabisa. Imetengeneza mashambulizi, lakini Amri jaribu kucheza heda, wakati umekuwa mgumu. Kete imezama ni kwake Musa, tengeneza cross kule kuelekea lango kuu.
Yesu.
Mambo leo Mboma, kipa mkongwe, cheza kwake Charles Khalifa the AUG tunuku ya kijiji cha S ya pili, tengeneza v pass kule kumtafuta Lambel Bivaki Munga, lakini ukuta umekuwa mgumu katikati mwa uwanja, ondoshwa naye Joel Captain namba 5 mgongoni. Tunawakabia kwa juu, ni system wanayo S ya pili, ni kama hawana haraka hivi. Cheza vizuri back pass, tengeneza huku, lakini mezama kwake Elia, under control Elia kwake Charles Khalifa the AUG, ficha mali vizuri sana, cheza na Pipen Khalifa.
Acha hivyo, acha hivyo.
Pipen Khalifa tengeneza cross kule kwake Lambel Bivaki, mali imezama patupu, mpira unahema brother, inaondoshwa, ana control kwa uwango mkubwa sana Musa, lakini wingu la Captain Joel tengeneza vipass kule kumtafuta Amri, mali imezama kwa kiasi kikubwa sana. Anayo Musa Abu, cheza pembezoni huku kwake Okra, back pass sana katikati mwa uwanja, katikati mwa uwanja Lobenga tengeneza vipass kule, lakini wingu bado linakuwa kubwa. Lobenga ficha mali vizuri sana Lobenga, wanahema nayo brother. Wingu la S ya pili ni kubwa. Lobenga anayo kete again, tengeneza kule, lakini Ismail Kapombe amekuwa na chachu kidogo. Kete bado anayo Musa. Ismail Kapombe anajaribu kuweka wingu pale, weka free pass kule, lakini imeondoshwa na Joel, imezama kwake Amri, tengeneza free pass kule kwake Pipen Khalifa, mali bado imekubana kule pembezoni kabisa. Pipen Khalifa, Khalifa, Khalifa anakwenda kufanya nini? Pipen Khalifa yuko chini pale brother, weka free pass huko ni kwake Elia. Elia uko patupu brother, Elia, Elia fanya jaribio, lakini mali imezama nje. Pipen atakuja kuwa mtu
Hesabu watu, hesabu watu, mko wangapi hapo mbele?
vizuri sana kwake, weka pembezoni huku ni Okra amemtafuta nane kule, imetengenezwa free pass kule eneo la patupu brother, ni hatari katika lango la S ya pili. Joel anakwenda kufanya nini?
Pita jere nitakupa fomu.
Imezama nje. Mwamuzi ametafsiri imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili.
Nini? Mimi leo dogo, tafute 5,000. Tafute 5,000 nje. Kai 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 mule mule. Kalimaliza mapema.
Mambo leo Mboma ondosha kete.
Alikuwa shamaliza jezi mpya.
Okra cheza vizuri sana Elia, inaondoshwa tena ni kwake Lobenga.
Ona dogo, ulete huko 500.
Lobenga, Lobenga anatafuta mali, amesambaza kule Bombwe.
Tobenga jero wesoshi. Tare wimango coach.
Lambert Bifaki cheza back pass, wekwa vizuri sana huku, cheza heda
Ale jero to iselela, tale jero makabi. Pale jero to iselela pe.
kwa katikati mwa uwanja kule. Mwamuzi amesema hakuna chochote kimetendeka brother.
Emu ya kambi.
Kete alikuwa nayo Jack amesambaza nyuma huku ni kwake Bwamia na ameweka kule mbele Charles Khalifa ondosha Jahad Pipen namba 10 ya dhahabu, cheza vizuri sana kwake Amri, saba yenye kuona, saba yenye kupumua.
Sasa unasa Abi emu ya kambi ale jero to iselela. Kasha bang. Jero shikio toka wewe.
Amri weka vizuri sana vipas kumtafuta Lambert Bifaki, lakini kete imekuwa ni ndefu, mali imezama nje.
Tobengana inafaka
Imechezwa pasi upendo, lakini imezamishwa nje na Elia, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Makabe.
Baada yote la pena.
Maji mazuri sana ameondoshwa, lakini ameunawa. Mwamuzi anasema tuendelee, ameunawa again.
Okay, courage, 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 courage.
Mali imezama nje,
Courage.
imekuwa ni goal kick kwa faida,
Ah, si problème no problème ele refari mwenyewe wako na mpele ni mtindi. Oya, dogo.
imekuwa ni goal kick, lakini ubao wa sabu unapanda, anakwenda kutoka nani?
Dogo nguli bino bwera.
Mmoja wa doba. Oyo ina mmoja doba. Angela mbazo.
Yuko ndani ya pitch 17 mgongoni, mwili mdogo sana na umri mdogo sana. Ngoja tuone maajabu yake. 17 mgongoni, goal kick inakwenda kuchezwa na Mamboleo Mboma.
Bado nikwambie timu nyingine hajacheza nayo.
Imetengenezwa vizuri sana kule, amerejesha huku Charles Khalifa, tafuta Pipen Khalifa, mbili mmoja, kitu mali vizuri sana lake Salama limekuwa kubwa, imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Charles Khalifa cheza na malipo. 45 za kwanza zimetamatika huku mzani ukisoma kilo 1. Mimi ni Ishara Update hapa kukuleta matangazo ya michuano ya KASACO TV Cup nikiongozana na Robert Omi Bomba.
KASACO TV, we make it happen.
Kabumbu na kwenda kuanza Mamboleo Mboma, mwaga maji katika uwanja katika namna ya kumtafuta Pipen Khalifa. Cheza vizuri sana Amri, ficha mali, lakini Pipen amejitosa kupambana na hili wingu. Tengeneza vizuri sana kwake Malipo, lakini pasi imekuwa imekaa. Malipo weka kizuizi pale. Lambert Munga Bivak, free kick inakwenda kucheza haraka haraka. Kabumbu akiwa nayo Okra Magic, tengeneza vipass kule, lakini Bombwe ameondosha mali, imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Makabe. Mali ni ya kurusha. Okra weka kwenye pitch katika namna ya kumtafuta eneo la wazi kabisa, tengeneza mashambulizi. Musa weka majaribio, lakini mali imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya kwake Mamboleo Mboma. Mamboleo Monga weka pembezoni kule kwake Sumail Kapombe, unaweza kumuita njia za kupita, weka katikati mwa uwanja kwake Doto, vizuri sana kwake Lambert Bivaki, ficha mali vizuri sana katika namna ya kupasua vipas kumtafuta Amri. Lakini mali imekutana ukuta mkubwa. Tengeneza pasi moja nzuri sana kule, Doto yuko vizuri sana katika staff ya ulinzi wa katikati. Kabumbu inapumua kwake Lambert Munga Bivak, cheza vipas kwake Elia, ficha mali vizuri sana lakini amekutana mkono wa dhahabu. Amri yuko vizuri sana, anajaribu kutengeneza mashambulizi kule, imeondoshwa lakini kuna offside tayari imetafsiriwa. Chini kule yuko Lambert Munga Bivak akiashiria kwenda afya yake si nzuri. Lambert Munga Bivak imetengeneza majalo kule, lakini unaondoshwa. Mwamuzi anasema tucheze. Joel amesogeza mali kwa juu. Faume fanya block moja ile kubwa sana, cheza kwake Florido Musa kutana na beto la Pipen Khalifa amezamisha nje, imefanya kurushwa kwa faida ya Makabe. Musa kuweka kwenye pitch kumtafuta nani, imeondoshwa. Kabumbu bado napumua, ni Bwinana, ficha mali vizuri sana Bwinana, imezama nje, kwani ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Charles Khalifa weka kwenye pitch kumtafuta Amri, saba inayoishi, ficha mali vizuri sana Mbele Munga Bivak. What a pass brother, kiwango cha hali yake brother, utaniliza. Charles Khalifa the out. Amri wingu la njano anakwenda kulipenya. Charles Khalifa cheza kwa kila mbele Munga Bivak, cheza tackling moja nzuri, lakini wakati umekuwa ni mgumu, hatari katika lango huku Lambere Floribert anakwenda kufanya nini? Anakutana na Charles Khalifa the out block yeye mwanza kumwita hivyo.
Khalifa the OG Gomba anayetaka kuitwa Blokele Bloke kuna
Bloquer les jaloux.
Blokele Jaloux. Shaz Khalifa the OG imezamisha kamba nje, imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida na ya kutupa kwa juu kwa faida ya Makabe. Ni kona ya mchezo. Musa anakwenda kufanya nini? Isogeza kete kule, Mambo Leo Mboma inaondosha mali iko patupu kabisa, anayo nani kule? Okra Magic jaribu kuweka kamba, lakini wakati umekuwa ni mgumu. Lambole Munga Abibak Kete imesogea juu kule, ni mshike mshike brother, imetengenezwa vipass kule, cheza back pass Peter wa Bombwe, mchezaji mwenye hadhi isiyo ya Tanzania na hata Ulaya. Na mbele Munga Abibak cheza tackling moja nzuri sana, kumetafsiriwa madhambi kule, Kipenga Kimilia na mbele Munga Abibak anakwenda kutia chini brother, tumekuja kupambana na sio kupambaniwa. Ni katikati mwa uwanja, ni foul imechezewa, ni kuelekea upande wa Makabe. Kipenga Kimilia nyuma ya kete ni Maomboleo Mboma, maji yamemwagwa katikati mwa uwanja. Cheza vizuri sana Malipo, mali imezama patupu. Okra Magic kutana na namba 10 ya dhahabu. Okra Magic anachambuliwa. Okra Magic Pipen Khalifa kwenye wingu la njano, kutana na mbele Munga Bivak, tengeneza vipass kule patupu. What a pass brother, huyu ndo Munga anayemjua. Nafasi ya wazi, mali imezama nje, shindwa akiwa peke yake kabisa brother. Ni nini hiki mnakifanya? Nafasi mnazitengeneza wenyewe na kuzikosa wenyewe, mtakuja kuyaita maji mma. Hii ndo Makabe nayojua mimi brother. Mtakuja kushangazwa na matokeo. Imetengenezwa V-pass ya kwake Lambele Munga Bivak, lakini pia imeshindwa kutendewa haki na Elia, mchezaji ambaye mchezo wake wa kwanza kabisa katika uzi wa S ya pili aliweka kamba mbili. Lakini pia tunashindwa kushuhudia yale makali yake katika mchezo huu hapa dhidi ya Makabe. Asensio yuko chini. What a player brother. Pass gani tutazimiss? Huenda hasa yake siruhusu kuendelea, lakini ngoja tuone. Katikati mwa uwanja mali imetengenezwa huku kumtafuta Malipo, anashindwa kufanya block, lakini umiliki bado anao Malipo. Cheza kwake Edward, tengeneza vipass kule, lakini mali imezama nje, imekuwa ni ya kuzama katika eneo la goal kick. Nafasi imetengenezwa kule eneo la hatari, mmoja dhidi ya wawili. Bombwe cheza heda mchezaji mwenye hadhi ya Ulaya brother, katikati mwa uwanja. Amri ficha mali vizuri sana, cheza back pass, lakini maji imekuwa marefu, amemwaga nje. Bwinana tengeneza vizuri sana, back pass kwake Bwinana, jaribu kuweka mashambulizi kule, lakini mali imekwenda kuzama kwake Maomboleo Mboma. Kete imesambazwa katikati mwa uwanja. Mfaume cheza heda nzuri sana, mali imezama kwake Amri, ficha mali vizuri, lakini uwanja umekuwa chachu. Kabumbu bado anapumua. Captain mali imezama kwake Charles Khalifa the OG. Kabumbu bado anapumua, mezamisha kwenye pitch, lakini hali imekuwa ngumu. Cheza back pass kwake Mfaume, imetengeneza vizuri sana katika namna ya mashambulizi, wawili wanapumua. Offside ya mchezo. Bombwe, what a save,
Mungu anaelewa bendera wa.
what a save Bombwe.
Usadi tabu open ose.
Offside ya mchezo ni wawili, offside ya mchezo, lakini pia mchezaji yuko chini, huenda afya yake si nzuri. Bombwe mchezaji mwenye hadhi ya kucheza vichwa brother, 14 ni password, huwezi kuifungua kirahisi. Bombwe mmoja kati ya sajili kubwa kabisa kuwahi kufanyika na klabu hii ya S ya pili ni usajili wa Bombwe.
Yuko vizuri sana katika safu ya ulinzi pale, lakini pia akiongozana na Charles Khalifa the LG, bloke ye bloke le jaloux 22 mgongoni brother, zinahema password huku nyuma ni Charles Khalifa 22, lakini pia kuna password ya 14 Bombwe, lakini pia kuna password ya Joel captain nahodha ni namba 5, namba 1 pendwa sana ambayo inakipiga kule Ujina, no, sorry, ilikipiga Ujerumani, lakini pia sasa inaipiga katika klabu ya Real Madrid, inaitwa Jude Bellingham namba 5 mgongoni. Celebrate ya kibabe kabisa brother. Inakuwaje umechukua namba ya kibabe hivyo Joel? Ngoja tuone. Kabumbu imesogezwa juu huku. Jaribu kuficha vizuri sana Malipo, penya na ule mali. Malipo yuko vizuri sana, ametengeneza vizuri sana kule. Elia weka heda kule kumtafuta Pipen Khalifa, lakini mali imedhama ni kwake Abu Bombwe, water block, lakini mwamuzi ametafsiri ni madhambi, amemnawa mchezaji mwenza. Nafasi bado wanayo ni Makabe, imetengenezwa vipas kule kuelekea lango. Mambo leo Mboma, water save, Kabumbu bado anapumua, imeondoshwa na password ya 22 Charles Khalifa, bloke le jaloux, bloke ye Kabumbu bado na hema. Floribert tengeneza vipas kule ni kwake Lobonga, nafasi nzuri kule ya wazi, lakini imetolewa na password ya 22 Charles Khalifa. Buinana wekwa majalo kule kwake Pipen Khalifa, Kabumbu bado na hema, anajaribu kuweka wingu kule, imeondoshwa naye Abu. Nafasi bado iko bloke, lakini hakuna namna, imechezwa back pass kwa nyuma, tengeneza mashambulizi, lakini mali imezama kwake Charles Khalifa the LG, password ya 24. Cheza vizuri sana Charles Khalifa, what a header brother. V pass pembezoni mwa uwanja huku Bombwe, password ya 14 imedhamisha mali nje, imekuwa ni ya kurudi kwenye pitch kwa kurushwa kwa faida yake Makabe. Musa tengeneza mashambulizi kule, what a header, sogezwa mbele kabisa, maji inakwenda kuyafika kohoni. S ya pili, V pass kule toka eneo la offside, hakuna namna, toka eneo la offside brother,
Bope, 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 bope.
imewekwa majalo kwa juu huku Faume katikati mwa uwanja, cheza back pass huku kwake Musa. Musa kutana na mwili nyumba wa Amri. Musa katika wingu jekundu amepenya na mali, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida yake Makabe. Back pass kwa nyuma ni kwake Okra, weka majalo kwa juu kule pembezoni mwa uwanja kumtafuta Floribert. Ficha mali vizuri sana brother, mwili mdogo sana lakini maajabu yake anakwenda kuyashuhudia. Mali imezama nje, ni ya kurushwa, aidha ni madhambi, lakini ni goal kick kwa tafsiri ya kwamba mali imezama nje.
Mpelwale mweno linyenu hano kulikole katino na ono tuna toka ocho tuna linyenu tuna toka abwana.
Pembezoni mwa uwanja kwake Joel, weka mashambulizi vizuri sana kumtafuta Edward, lakini mali imeondoshwa na Mfaume. Vipas kwake Pipen Khalifa, weka majala kule, Pipen Khalifa namba 10 ya dhahabu brother, amewainua kwa mara nyingine tena S ya pili. Pipen Khalifa nayemjua mimi ndo huyu sasa, kutoka Uganda, amekuja kuthihirisha ni kwa nini ametoka Uganda. Pipen Khalifa namba 10 ya dhahabu amekwenda kuwainua S ya pili brother, bao mbili za dhahabu. Charles Khalifa ana celebrate. Charles Khalifa the LG, password ya 22. Charles Khalifa brother, ni muda wa celebrate. S ya pili, hawaelewi cha kufanya, kamba mbili, hasira ya waliopata kule O watatu umekuja kuimaliza hapa katika dimba hili la A tatu. Wanasema kwamba hii ni ya kwetu, tunakwenda kuichukua. Huyu ndo Pipen Khalifa nayemjua mimi, moja kati ya kamba kutoka kwenye mita 28 imekwenda kuzama kambani, watu hawaelewi. 10 ya dhahabu, Pipen Khalifa brother, huyu ndo nayemjua mimi, mmoja kati ya mchezaji Aliyekuwa akikipiga kitambo sana hapa S ya pili, lakini alibadilisha mazingira na kuhamia Uganda. Sasa amekuja na ndo haya tunakwenda kuyashuhudia. Kamba ya pili amekwenda kuiongoza Pipen Khalifa, anakwenda kuweka jambi kule. Pipen Khalifa the AOG brother amekwenda kuwainua kwa mara nyingine tena S ya pili kwa bao moja la kibabe kabisa. Moja kati ya mabao ambayo tumekwenda kuyashuhudia ni haya ya Pipen Khalifa, lakini pia na Crispin mchezaji wa Bilombe katika kuiadhibu timu moja ya Burundi, yani kule mita 30. Pipen Khalifa anakuja kutukumbusha mabao ambayo aliyapiga Crispin katika dimba la aya tatu kule mchezo wa Bilombe dhidi ya klabu moja ya Burundian. Imekuwa ni kamba ya kibabe kabisa, ni mita 28 kuelekea lango. Hii inaitwa Hiroshima na Nagasaki. Pipen Khalifa anakwenda kutuongoza. Tengeneza majalo kule, Doto Joel Nanauka ondosha ball kule kifuani kama kuna maji. Edward tengeneza mashambulizi kule kumtafuta Elia, anakwenda kufanya nini? Elia kutana na mchezaji mwenye nyumba, fanya block moja matata sana. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi pale, ni free kick yenye kuwema kwa faida yake Makabe. Kabumbu inatembea katika njia zake, Kabumbu inaishi kwenye njia zake. Cheza heda, nafasi bado wanayo, tengeneza vipasi huku ni kwake nani, weka kamba. Makabe wamejibu, Makabe wamejibu brother, ni kamba tu kamba. Maomboleo Mboma hakuwa na cha kufanya, inaitwa kamba tu kamba. Turudi katikati S ya pili, huku wakiwa wameongoza bao moja, ni kilo 2 kwa kilo 1 sasa. Makabe wanajipatia matumaini, huenda wakafanya la kufanya. Makabe wameinuka katikati mwa uwanja. Turudi ni Pipen Khalifa, S ya pili, furaha imewazidi, hawakuwa na cha kufanya. Sabu imekwenda kufanyika, anatoka Elia anakwenda kufanya sabu ya kibabe kabisa, ni mchezaji Andrea Pirlo anakwenda kuingia. 21 mgongoni Pirlo, mchezaji mwenye kiwango chake sasa ameingia. Huenda tunakwenda kuona maajabu, huenda tunakwenda kushuhudia vitu mubashara. Ni dakika za lala salama, huku mchezo ukisoma kilo 2 kwa 1. Back pass kwake Asokolo na kucheza na Shomar Asumael Kapombe, tengeneza vipas kule kwake namba 10 ya dhahabu Pipen Khalifa. Pipen Khalifa ficha mali vizuri sana. Pipen Khalifa brother anawachambua na kuacha. Pipen Khalifa amecheza pass mkaa, tengeneza vipas pembezoni huku Bombwe cheza heda, weka kifuani kama kwenye maji. Amri weka wingu pale, ni back pass ni kwake Musa, cheza vizuri sana kwake Edward, weka level, lakini ametendewa madhambi. Edward yuko chini, huenda afya yake si nzuri, ni baada ya kupewa mkono brother. Kipenga kinasubiriwa, dakika za ukomo. Nini wanakwenda kukifanya Makabe? Mpira miguu na maajabu yake, Mfahume nyuma ya kete kwenda kusambaza mali kuelekea lango. Toa Jahaz, Kabumbu bado anapumua. Andre Pirlo tengeneza vipas kwake Pipen Khalifa, dakika za ukomo, moja dhidi ya moja. Pipen anakwenda kufanya nini? Mtengenezee malipo kule, back pass. Majalo bado amezama kwake nahodha. Kabumbu imetamatika huku S ya pili wakiwa na kilo 2, Makabe wakiwa na kilo 1. S ya pili sasa wamejipatia zake pointi 6. Mchezo bado naishi, kabumbu bado inapumua. Nini cha kwenda kufanya? Hakuna namna. Mimi ni Ishara Update katika matangazo haya KASACO TV.
KASACO TV, we make it happen.